Watazamaji, karibuni sana katika somo la leo. Tunaangalia nguu za jadi na tunazama katika kuangalia ile sura ya mwisho, ile sura ya sita. Tutakuwa tunaangalia mazingira ya ile sura, tutakuwa tunaangalia wahusika, tunakuwa tunaangalia umuhimu wao na sifa zao. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya like, alama ya kengele, na tutashukuru sana kwa wale ambao ni subscribers wetu. Tutaendelea kuwashukuru. Leo tunakuuliza jambo moja, bonyeza like kwa video hii na tutafurahi sana. Turudi katika kuangalia ile sura ya sita, na ile sura ya sita inajikita katika mazingira ya nyumbani kwa Mrima. Utapata mwandishi ametumia hayo mazingira, pia ametumia mazingira ya hospitali, pia ametumia vituo vya kupiga kura katika ile sura. Pia ametumia mazingira ya uwanja wa kitaifa ambapo tunapata hotuba ya Lonare. Pia utapata kwamba ametumia mazingira ya uwanja wa kitaifa kwa kiasi kikubwa. Hiyo imetumika sana na hospitali na nyumbani kwa Mrima. Turudi katika kuangalia baadhi ya matukio makuu katika ile sura. Utapata kwamba siku moja, kumbuka katika ile sura ya 5 tulisema kwamba kampeni zilikuwa zinaendelea na uchaguzi wa mchuano ama wa kuchagua ni nani atabeba bendera ya vyama tofauti tofauti ulifanywa. Katika sura ya sita sasa utapata kwamba kampeni bado zinaendelea kwa kufanya uchaguzi wenyewe sasa, ule wa kitaifa. Sasa sio uchaguzi wa mashinani ama mchuano, ni uchaguzi wa kitaifa sasa, kuchagua viongozi wa eneo lile. Utapata kwamba jioni moja ilipatikana kwamba Lonare alitekwa nyara wakati ambapo alikuwa anafanya mazoezi. Utapata kwamba wafuasi wake walianza kuvunjika moyo, wakaona kana kwamba huyu Lonare ambaye alikuwa anampenda sana anawasaliti. Lakini yule wakili ambaye ni rafiki yake Mwamba aliwasihi ama aliwaambia kwamba wasiwe na wasiwasi na wawe na subira. Baadaye utapata kwamba Lonare aliweza kupatikana nje ya nyumba ya Mangwasha asubuhi akiwa mahututi. Kwa hivyo huu ulikuwa ni kama mtego wa kumfanya Mangwasha wakosane na Lonare. Kumbuka walikuwa wanasaidiana sana katika kukomboa lile eneo lao. Na utapata kwamba habari zilipofika kwamba Lonare amepatikana, utapata kwamba alipelekwa hospitalini. Wahusika hawa Mashauri, Ngoswe na Lombo ndio waliweza kumpeleka Lonare hospitalini. Pia utapata kwamba yule Lonare aliweza kumpa ushauri Ngoswe aache kufanya nini, ulanguzi wa mihadarati, na aachane na biashara ile ya ukahaba. Pia wale ni wafuasi wake Lonare walianza kufanya nini? Walikuwa wameanza kukata tamaa. Na utapata kwamba walikuwa wamefika katika vituo vya kupiga kura, walijipeleka kule ili wakaweze kupiga kura kwa sababu walikuwa wamechoka na uongozi wake Lesulia. Na utapata kwamba hawa wahusika wawili Sagilu na Lesulia walitumia vijana ili kufanya nini? Ili kuharibu uchaguzi wake Lonare. Walikuwa tayari kuharibu uchaguzi wake kwa sababu tayari walikuwa wameanza kuona ni kana kwamba watashindwa. Na inasemekana kwamba kuna kijana aliweza kudanganya kwamba kuna bomu ilikuwa imewekwa katika chumba cha kupiga kura. Ilikuwa ni njia ya kuwafanya wapiga kura wasiendelee kwenda kule. Na utapata kwamba wafuasi wengi wale wa Lesulia waliweza kukamatwa kwa sababu ilisemekana wao ndio walikuwa wanavuruga uchaguzi. Pia utapata kwamba baadaye Lonare aliweza kutoka hospitali na akaweza kurudi katika hali yake ya afya nzuri. Pia utapata kwamba Mwamba aliweza kushinda katika eneo bunge la Matango. Pia yule Lonare akawa ndiye amechaguliwa kuwa mtemi mpya wa eneo lile. Sagilu na Lesulia walibaki wakilaani na kulaumu, walibaki kulalamika na kulaani kwa nini waliweza kushindwa. Alafu utaweza kupata kwamba pale mwisho mwisho Lonare aliweza kutoa hotuba kwa umma ama wananchi, kuwatolea wananchi, na akawaahidi kwamba atamaliza ukabila, akawaahidi kwamba atamaliza ufisadi, akawaahidi kwamba ataondoa unyakuzi wa mali ya umma. Pia aliwaahidi wananchi kwamba atawaletea ajira, atawaletea ajira na ataleta usawa wa kijinsia, yani kwa waume na wake, watoto, vijana. Pia aliwaambia ataimarisha uchumi wa ile eneo. Pia aliwaambia ataleta ushirikiano yeye na wazee, ama kuleta ushirikiano kwa wazee na vijana, na pia ataleta maendeleo katika lile eneo. Na kwa hivyo kwa kiasi kikubwa utapata kwamba yule Lesulia na vibaraka wake wameweza kushindwa na huyu wameweza kushindwa na huyu Lonare ambaye alikuwa ameungwa mkono na wale wananchi ambao ni wazalendo wa ukweli. Pia utapata kwamba Lesulia na vikaragosi wake wamebaki kujilaumu, waliowafanyia mambo mengi wakazi wa pale, na sasa wakati wao wa kutoka mamlakani umefika. Ndio maana ile hotuba yake Lonare iliwapendeza wengi, watu walikuwa wamejaa pale kusikiza mambo atakayosema yule kiongozi wao mpya. Katika sura ile tumepata pia kuna mazingira yaliyotumika pale kujenga maudhui kama vile nyumbani kwa Mrima tuliweza kupata ukatili kwa sababu Lonare aliweza kufanya nini? Kupatikana pale akiwa katika hali mahututi, alikuwa amepigwa sana na watu wasiojulikana. Pia utapata kwamba nyumbani kwa Mangwasha inaweza kubadilisha ule mkondo wa sauti, ule mkondo wa vitusi, ama kubadilisha mkondo wa hadithi kidogo ili wasomaji wasichoke. Pale mandhari ya hospitali yanaonyesha sifa zake Ngoswe kwamba alikuwa ni mlanguzi, alikuwa analangua dawa za kulevya. Pia utapata kwamba mandhari ya hospitali yameweza kutumika kujenga maudhui ya ulanguzi wa mihadarati. Pia yametumika kujenga maudhui ya mabadiliko kwa sababu Ngoswe anakiri makosa yake, anakiri kwamba yeye alikuwa amekosea na akaahidi kuacha ile biashara ya mihadarati. Pia yale mandhari ya hospitali inaonyesha mbinu iliyotumika ya mazungumzo baina ya Lonare na Ngoswe. Pia mazingira ya hospitali yanatumika katika kujenga uhusiano mwema katika baadhi ya wahusika. Pia utapata kwamba katika vituo vya polisi vimetumika kujenga maudhui ya siasa, maudhui ya uongozi, maudhui ya demokrasia na maudhui ya ukatili. Pia vituo vya kupiga kura vimetumika kuleta nini? Kuleta wafuasi wa Lonare pamoja kupiga kura.
Uwanja wa kitaifa umetumika kuonyesha jinsi ambavyo upinduzi umefanyika ama mapinduzi yamefanyika kupitia ile hotuba yake Lonare. Pia uwanja wa kimataifa umetumika katika kuendeleza maudhui ya uongozi na mabadiliko na maendeleo na mambo mengi ambayo yule kiongozi mpya Lonare aliweza kuahidi wananchi. Pia inatumika kuonyesha kwamba maudhui ya ukabila yameendelezwa pale, kwamba huyu Lonare ataondoa ukabila, ataondoa ufisadi. Pia alikuwa anasema ataleta maendeleo katika lile eneo. Pia utapata kwamba kupitia ule uwanja tunajua sifa zake Lonare kama moja ni msemi bora, kwa sababu ile hotuba yake iliwavutia wengi na ilikuwa na busara. Pia maudhui ya umoja anapatikana pale kwa sababu wananchi wamefika pale, na kupitia nguvu za wananchi kuelewana na kushikana pamoja, utapata kwamba ndio maana huyu Lonare ameweza kushinda nguvu zake huyu Lesulia na vibaraka wake. Tumefika mwisho wa somo hili. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kunufaika, na ukiletewa mtihani wowote ule kuhusiana na kitabu hiki utaweza kupita. Kumbuka tuliangalia sura ya kwanza, tuangalia sura ya pili, tuangalia sura ya tatu, ya nne, ya tano na hii sasa ya sita tumekamilisha. Wakati ambapo unataka kusoma kuhusiana na sura yoyote ile, rudi hapa katika chaneli hii na utaweza kupata maelezo yetu. Pia ukitaka kujua sifa za wahusika, maudhui tofauti tofauti, mbinu za lugha zilizotumika katika vitabu hivi vyote, utapata tumeshughulikia hayo yote katika chaneli hii. Pia kama tulivyokueleza, tumeangalia masomo mengine, tumeweka video hapa za marudio kama ya somo la Injili, somo la dini, somo la kemia, somo la kilimo, somo la biashara na masomo mengineyo tumeweka hapa, na ni matumaini yetu kwamba wakati ambapo utakuja hapa utaweza kufanya marudio kwa kina, ili wakati ambapo unangojea mtihani wako, iwe ni CAT, iwe ni RAT, iwe ni midterm, iwe ni end of year exam, hiyo mitihani yote tumeshughulikia na tumekuwekea hapa ili uweze kupita vyema, na hiyo ndio furaha yetu kwamba utafanya vyema katika mitihani yako yote. Asante sana kwa kuweza kutazama hadi wakati huu. Kama wewe bado hujasubscribe, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Tutaendelea kuwashukuru subscribers wetu na kuwauliza wabonyeze like kwa video zetu, kwa sababu kupitia njia hii una promote ama una boost hii chaneli yetu kuendelea mbele. Hadi wakati mwingine, tunakutakia kila laheri.